Yo, baada ya skendo nyingi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Amina ambaye ni mke wa Alikiba alikuwa anataka talaka, website mbalimbali za Kenya ziliweza kuthibitisha kwamba Alikiba na Amina wataachana kwa sababu mke wake anaomba talaka na keshinda mahakamani, na vitu vingi sana viliweza kutokea hapo kwamba anataka kulipwa pesa nyingi sana kwa sababu Alikiba hatunzi familia yake, haijali familia yake, hana mapenzi ya dhati na familia yake. Sasa Alikiba tunafahamu alikuwa hajazungumza mengi zaidi kuhusiana na ndoa yake na alikuwa hajazungumzia kabisa kuhusiana na hizo story ambazo skendo mbalimbali ambazo zilikuwa zinamkuta. Tunafahamu pia Alikiba ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana anafuatiliwa. Sasa Alikiba bana ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram, ukurasa mkubwa zaidi ambao unafuatiliwa na zaidi ya watu milioni 8. Hawa ni mashabiki ambao wanamfuatilia Alikiba. Ukurasa huu wa Instagram ameutumia vizuri kwa kuposti picha ya mama wa mtoto wake pamoja na mtoto wake, then akaandika caption ambayo imesomeka hivi: "Happy birthday to my lovely wife", akaweka na emoji ya kopa, ikimaanisha nini? Ikimaanisha wale ambao walikuwa wanasema kwamba Alikiba pamoja na mke wake Amina wameachana kutokana na zile skendo ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, basi wakae kimya. Familia iko salama kabisa na familia iko vizuri kabisa na familia inaendelea kuishi vile ambavyo watu ambao wamefunga ndoa huwa wanaishi. Ni moja kati ya jambo ambalo limeweza kuwafurahisha sana mashabiki wa Alikiba. Tunafahamu Alikiba huwa ni low key, ni mmoja kati ya wasanii ambaye mara nyingi huwa hazungumzi sana, hana kiki nyingi, ila mara nyingi tunaona huwa anasema maneno mafupi ambayo yanakupa tafsiri ya kile ambacho kinakuwa kinaendelea. Ni moja kati ya swala ambalo linakuwa kubwa na ni moja kati ya swala ambalo linawafanya watu wengi pia wanapenda kile ambacho Alikiba anakifanya kupitia maisha yake. Maisha ya Alikiba yamekuwa ni maisha ambayo huwezi kuyadhania kwamba yatakuwa hivi au atafanya vile au anaweza akafanya jambo fulani ambalo linaweza likawa ni kubwa zaidi. So hiki ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikubwa sana kwa Alikiba na ni kitu ambacho kimeweza kuwafanya mashabiki wake wakampongeza kwa hali na mali na kufurahishwa na kitendo cha Alikiba kuweza kumtakia mke wake siku ya kuzaliwa, lakini hajaandika kwa juu juu, ameandika maneno mazito yakionyesha kwamba bado upendo upo na bado anapendana sana na hakuna ambacho kinaweza kikawatenganisha. Moja kati ya jambo ambalo linaweza likapigia mstari sasa wale waliokuwa wanazungumza kwamba Alikiba na mke wake wameachana, yani Amina, basi wakae kimya. Of course hii ndio sehemu sahihi ya kupata update ambazo tunakwenda kuletea, lakini pia nikukumbushe kusubscribe kwa wewe ambao hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Bongo Touch. Hapa ndo sehemu ambayo unaweza kupata zile update zote ambazo zinakuwa za moto kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, ila Instagram ukitufollow kama Bongo Touch utakuwa wa kwanza zaidi kupata update. I go by the name JS, JS ndo ananiita hivyo, and always Bongo Touch is my favorite.